Tumechukuliwa shamba zetu, mazao tuliyokuwa tumepanda mengi sana kutokana na viazi vikubwa, miti kama midimu, miembe, mipapai, viazi vidogo, mitungule mpaka na mihogo. Na minazi pia ilikuwa tunaamirisha moja mmoja. Kwa maana hiyo mpaka muda huu tumechukuliwa, tumekaa kwa hatua ya kusubiri, tumasubiri kutokana na malipo. Kila siku tunaulizana lini, bado, lini, bado, tukakuta wakubwa kule uwanja wa ndege, subirini sasa mtapata. Kwa maana hiyo tumasubiri mpaka ishafika hatua si haba, alhamdulillahi rabbil alamina. Jazakallahu, Mwenyezi Mungu atupe kheri sote.
Na sehemu kule wale kulikobakia ni nalima sehemu ndogo tu nyembamba kama hapa labda na nyuma ya banda hili, lakini hivyo tunasikia nako pia wanakutaka kwa sababu ni sehemu kubwa wanayotaka kutoka kule uwanja wa ndege mpaka huku uchojua wapi, uchojua kuna kilima na kwa kule tunasikia mpaka pwani. Kwa hivyo ni sehemu kubwa wanataka kuchukua, na hiyo ni haki yao kwa sababu ni maeneo ya serikali. Kwa hivyo sisi hatufanye.
Nachokizungumzia mimi naona shukrani tu kwa wenzangu kwa sababu wamethibitisha au wamefanya uthibitisho upande wetu sie kutujali matatizo yetu.
Hao ni baadhi ya wananchi waliokuwa wanalima katika maeneo ya Kigunda ambapo waliondoshwa ili kupisha ujenzi wa mradi wa uwanja wa ndege uliopo shehia ya Kilindi, wilaya Kaskazini A, mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo kwa sasa unatumika. Hivyo leo hii wamepokea stahiki zao. Akithibitisha upokeaji huo, mkuu wa wilaya ya Kaskazini A Sadifa Juma Hamisi amesema amefarijika kuona wananchi wake wamepokea stahiki zao na kuwataka kuhakikisha hawarudi katika maeneo hayo, badala yake watumie fedha hizo kwa kuwekeza maeneo mengine.
Kweli mimi binafsi nilipokea kero zao, tukaenda pale uwanja wa ndege wa Kigunda tukasikiliza kero zao, na bahati nzuri meneja na mhusika wa uwanja wa ndege mimi binafsi nilizungumza nao ili kuweza kutatua kero ama kulipa fidia za hawa wananchi katika yale maeneo ya uwanja wa ndege waliozunguka ule uwanja wa ndege wenye haki zao. Kwa hiyo tunawapongeza serikali ya SMZ, tunawapongeza watu wa uwanja wa ndege, meneja na watumishi wao pamoja na wizara husika kwa kusikiliza kilio cha wale watu ambao waliozunguka ule uwanja wa ndege wa Kigunda ambao wanaostahiki kupewa haki zao kuweza kupatiwa haki zao katika maisha ya mwanadamu. Lakini kiongozi bora ni yupi? Ili uwe kiongozi bora, maana yake lazima uwe msikivu. Kwa hiyo unawasikiliza watu then unatatua majibu. Kwa hiyo ukiniuliza unazungumziaje, nitakwambia mimi binafsi nimefarajika sana, maana wananisaidia kazi. Kwa hiyo ni jambo jema. Wito wangu kwa wananchi, wamekuja kwangu kutoa kero yao, nimewasikiliza, nimekwenda sehemu husika, nimeongea nao, wameshalipwa fidia zao. Sasa wasije tena wakarejea tena sehemu ile, wakaja wakasema kwamba wanadai fidia sehemu ile. Wasije tena wakaenda wakasema wanajenga pale. Wasije pale wakaenda wakaenda kufunga ng'ombe kwenye uwanja wa ndege. Hii haitakuwa sawa. Kwa hiyo watatufanya sasa sisi ambao tunao enforce law tuweze kusimamia sheria. Kwa hiyo wito wangu kwao, wafuate sheria, waheshimu, wasirejee tena katika ile sehemu kwa sababu wameshapewa fidia yao.
Kwa upande wake, meneja wa uwanja wa ndege wa Kigunda Fatuma Mohamed Yusuf amesema hii ni awamu ya 6 ya ulipaji wa fidia hizo na wananchi ambao tayari wamelipwa ni 218, ambapo jumla ya zaidi ya shilingi milioni 130 zimetumika.
Kuweza kulipa fidia kwa wananchi waliopisha mradi wa uchimbaji kifusi kwa ajili ya ujenzi wa njia ya kurukia na kutulia ndege kwenye uwanja wa ndege wa Kigunda. Fidia ambayo tunaifanya leo ni mara ya 6, ambapo jumla ya shilingi milioni 136,646,000 zimelipwa kwa ajili ya Fidia mbalimbali ambazo tumezifanya kwenye uwanja wa ndege wa Kigunda. Lakini pia nataka niwatoe wasiwasi wananchi kwamba mamlaka ya viwanja vya ndege haina nia ya kuwadhulumu ama kufanya jambo lolote ambalo sio sawa kwao, bali wanachofanya ni kuleta maendeleo sawa, kwa ajili ya maendeleo ya wananchi na serikali kwa ujumla.
Aidha, meneja amewataka wananchi waondoe hofu bali wawe na imani na serikali yao, kwani kufanya hivi ni kwa ajili ya maendeleo na sio vinginevyo.
Kila inapotokea mambo kama haya ama pale tunapokwenda kwao, basi watu watupe ushirikiano, kwa sababu tunachofanya ni kwa ajili ya maendeleo ya wananchi na serikali kwa ujumla.
Naye sheha wa shehia ya Kilindi Ali Omar Musa amesema kuwa amefurahishwa kukamilika kwa jambo hili na kutoa wito kwa wakulima hao.
Hili zoezi mimi kwanza nalifurahia kwamba kila mmoja analipwa haki yake na anaiona vizuri. Sasa tofauti na kuweza kusikia kwamba mimi watu wamelipwa, mimi sijalipwa. Haya yanakuwa kwa vipindi vingine yalitokezea, lakini kumbe yalitokezea kwa uchechefu wa wale maandishi wenyewe walikuwa hawapo wakati wa mahesabu. Lakini hata hivyo nashukuru hilo limeonekana na kwa sasa tayari limepatiwa ufumbuzi. Toa wito kwa wananchi ambao wale wanaopokea zile fidia zao kwamba pesa hizi sio kama waende wakazitumie tu kwa haja zao nyingine, isipokuwa hizi ni fidia kwa ajili ya kuweza kuimarisha sehemu nyingine za kilimo.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.